Eh? Hebu ruka basi. Una nini?
Bora ungekuwa msiba mume wangu.
Nani amekupiga huyo? Nani kampiga mkuu wa mwenyekiti bwana kofia mbili? Nani kakupiga? Eh?
Hakuna
Uli
Naomba unisamehe kama nitakuwa nakukosea. Nisamehe sana mume wangu kama nitakuwa nakukosea. Nashindwa kustahimili.
kustahimili nini sasa usemi unalia mke wangu?
Mungu, najua unanipenda sana, lakini naomba tafadhali, naomba tu nipatie talaka mume wangu. Tena tatu, sitaki moja wala mbili, naomba tatu.
Hapana. Hapana. Sasa nikupe talaka bila kosa. Mke wangu umechanganyikiwa nikakupiga malaria labda imekupanda kichwani. Una UTI, una mchafuko wa tumbo, una chango. Wao mtu atoka katika shughuli zake uje kuniambia mambo ya talaka. Talaka tuna ugomvi. Kuna ugomvi gani uliotokea? Labda tumepigana au mimi na wewe tumefanyiana kitu kibaya. Si tunaishi kwa raha mustarehe. Amani ya moyo imetawala katika nyumba yetu. Leo je ukurupuke uniambie nikupe talaka? Kuna mtu anatoa talaka namna hiyo?
Mungu, kila hata nikikumbuka kama tunaishi vizuri naumia sana. Siwezi mume wangu, siwezi. Naomba uheshimu hisia zangu, siwezi.
Wewe usiniletee ujinga bwana. Wewe vipi? Mtu anatoka katika shughuli zake anafika nyumbani hapo anakuja kumwambia mambo ya ajabu ajabu. Wewe ng'ombe hunijui, eh? Unaniambia habari za ujinga? Kirahisi rahisi nikuache mke wangu jinsi ninavyokupenda. Ng'ombe wewe. Sasa kwa taarifa yako, sitaki kusikia huo ujinga unaosema. Kama una malaria nikupeleka hospitali wakakupima kuwekea madripu. Ni mpumbavu nini?
Siwezi mume wangu, siwezi. Tafadhali naomba uheshimu hisia zangu.
Siwezi kuheshimu hisia zako za kijinga za kurudisha nyuma ng'ombe. Wewe ndani bwana, rudi ingia zako ndani bwana. Toka. Uniletee upumbavu.
Yaani mwanangu Nagwa, labda kwanza nianze kukupongeza mimi, au tunaweza kusema kwamba tukupongeze kwa pamoja, kwa sababu jambo la kupata kiwanja sio jambo dogo.
Sasa mwanangu Nagwa, nikupongeza.
Lakini kitu ambacho kinanichanganya akili yangu kwamba hiyo hela ya kununua kiwanja umepata wapi mwanangu?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Yaani kwenye maisha sometime moja lazima ujichanganye afu ujione kama kweli wengi nginga nganga. So unajua haina mfagilie nani, haina wema, haina sepetu. Lazima ile wewe mwenyewe uonyeshe machejo, uangalie mazingira yako kama nakuruhusu baridi. So unajua sasa mimi ile kuna mitikasi yangu ambayo nimeitega afu nikajua mshamba kaingia kingi. Sasa mimi mwenyewe unajua kuna mitego yangu nimeitega afu kuna mshamba kaingia ile info, so unajua kuingia info, mbona sasa hivi naitwa bwana shamba?
Yeah.
Hamna ngolo anje.
Kabisa.
So unajua kwa sasa hivi wadogo zangu mnaniita bwana shamba, nasema yes, ngingi.
Yeah.
So unajua.
Au sio bwana?
Yeah.
Oya, inakuwaje wazee? Kama kawa.
Baridi.
Fresh.
Vipi ba mdogo? Mbona umtii gwala, umetutia gwala si afu umtii gwala kwa nini? Kwa nini?
Oya mzee, kausha mwanangu, kausha, kausha. Oya we. Njoo pembeni tuchonge basi.
Mzee, njoo pembeni tuchonge mwanangu.
Unanikoromea au sio? Unaniweza sana mdogo wangu.
Labda nikwambie tu, ukali wako hauwezi kukusaidia chochote. Mkali simba na anazaa sembuse wewe. Njoo mwanangu tuongee.
Ngoja nimsikize mtoto mdogo yani tazalau, si unajua. Ila nyewe tuleni au sio? Sio mtoto mdogo. Tazalau.
Sheria haipingwi
Paka kawapanya.
sio poa kama basi la mkoa.
Ah, kwa mdogo wangu umeshakuwa au sio? Unaniweza sana au sio? Unachukulia kama vile mimi mdogo wako. Unachukulia niweza kuliko unavyonichukulia yani. Unachukulia kama vile mshamba fulani. Sikia. Pale kuna raia. Mimi sichelewi kufanya kitu chochote na sio kama nashindwa kufanya kitu chochote. Sichelewi kutia mbiso wa tumbo mimi mwenyewe nikajikataa. Hizo dharau unazoniletea mimi zitafika mwisho, alafu utakubali. Mimi sio mwimba taarabu.
Hivi sometimes mwanangu unajisahau, sio? Yaani labda nikupange tu. Wewe ulitaka nikuiteje? Ulitaka nikuite kama mfalme na malkia wake? Okay, poa, nakuridhisha. Njoo basi malkia yangu kwa mfalme wako.
Nasemaje? Nasemaje?
Unataka kunipiga? Huo ujasiri wa kutaka kunipiga umeupatia wapi mwanangu? Umesahau maneno ya mwenyekiti mzee wa kofia mbili. Yaani ukijaribu kunigusa tu, atakachokufanya hutasahau kwenye maisha yako. Hebu acha uboya bana, shusha mkono.
Hivi hivi.
Tuongee kiume. Yaani wewe kwangu boya tu, afutulia. Sawa? Acha papara, tuongee wanaume. Turudi kwenye point. Cha kwanza nimekuja hapa nina shida. Shida ya kwanza, mamangu anaumwa. Anaumwa sana na nina shida 30,000. Kwa hiyo nimekuja kuchukua 30,000.
Shakuwa chumia au sio? So kesi.
Good boy. Kesi ya kwanza imeisha. Na kusomea kesi ya pili. Kesho asubuhi nataka tukutane kwa mzee kofia mbili mwenyekiti. Kitu ambacho nataka uje nacho, nataka uje na hati ya shamba la mjomba wangu. Alafu chengine naomba uje na hati ya kiwanja chako. Narudia tena, labda utakuwa hujanisikia vizuri. Kitu chengine nataka uje na hati ya kiwanja chako. Hati ya kiwanja chako. Na hisi utakuwa umenielewa mzee. Ukifanya hivyo tutakuwa bulbul, yani sambamba yani. Sijui umenisikia vizuri? Sheria kwata kwata.